Kwamba lolote mwanamume afanyalo laweza likafanywa bora zaidi na mwanamke sio geni kwa wengi. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari hii leo tunaangazia jinsi Esther Naisamoi ameweza kuepuka kasumba dhidi ya wanawake katika jamii ya Wamasai na kuibuka mchimbaji barabara mashuhuri ambaye anatumia tingatinga.
Kaunti ya Kajiado, kitovu cha jamii ya Wamasai, bila shaka mwanamke anafahamika kama mama nyumbani. Lakini sio kwa Esther Naisamoi mwenye umri wa miaka 28, ambaye licha ya kiwango cha masomo ya msingi ni mchimbaji hodari wa barabara. Trekta hii inayofahamika kuhitaji ujuzi wa mwanamume ndiyo mashine ya kumletea riziki yake ya kila siku. Ujuzi aliyoupata baada ya msamaria mwema kujitokeza kumlipia mafunzo alipokuwa mjakazi takriban miaka 8 iliyopita.
Mungu. Wakati huo nilikuwa nalipwa 1500 kwa per month, lakini singelikuwa na la kufanya ila nifanye ile kazi ili maisha yangu nikapate kutimiza ndoto zangu. Kwa hivyo kutoka hapo nikaanza kupata sponsor Magadi Soda, wakaniuliza kile ningependa kufanya kwa maisha yangu ili iwe ni zawadi ambayo wamenipa.
Ukakamavu na heshima kwa wanaume anaotangamana nao kila kuchao zikiwa ngao za kazi yake, Naisamoi amefanya kazi maeneo mengi nchini.
Yangu kazi ya plant operator, kuchimba maplot, kusipakia malori, na watu unicheka, huyu mwanamke, mtu hata anakuuliza sasa hii kazi yote unafanyaga aje? Lakini ninajua yote ni imegharimu mkono wa Mungu.
Msimamizi wake hakuamini siku ya kwanza dada huyu alipouliza kazi.
Kuja akakuja na vitu zake ya masomo, nikaona ni kweli ziko, nikamwambia kuja, nikamfanyia interview. Hakuwa na experience mzuri, lakini nikaona ana bidii.
Per month ukilipwa 30K na unapata mileage per day 1000, inaniheshimu mimi na mtoto wangu, na nimeshukuru hata pia na wazazi wangu.
Kuna shida zingine tunapata juu especially this Masai area, tunachimbanga hata hizi tudem kidogo kidogo ya Masai wanaziita sirange. Though wakati nimemtuma wakiona ni msichana wanasema ero siongeki. Ai, hapana. Na mimi nawaambia msitoe pesa kwanza, aingie kwa kazi.
Anaposukuma kazi kukabiliana na matuta makubwa makubwa, ujumbe wake kwa wanawake ni kwamba kazi ni kazi, bora kuyafaa maisha. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.